Maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana, na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, huna responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Wengine naona wanajionea tayari. Si kazi rahisi kuongoza, and to shepherd your people is not an easy job. But I am sure that God will give you this grace and the strength to execute your duties as Coadjutor Bishop of Meru Diocese and eventually, in God's will, as the Bishop of this great diocese of the Republic of Kenya.
Tunataka kuuliza watu ya Vihiga. Huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa? Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Khamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Adagala, sisi tunasema Mungu asifiwe. Hiyo ndio siasa sisi tunataka kuzungumza kama Wakenya. Tunataka kuuliza wale wameshindwa kuwafanyia Wakenya kazi, sisi wa relax vile watu wanasema. Watu wafanye namna gani?
Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church Have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path.